لأن القرآن كلام الرحمن والأغنية قرآن الشيطان.
Adraru al-aghani wal-mughannin, madhara ya miziki na waimbaji. Ndio leo ukakutana na mtu wasikiliza nyimbo kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hajali, dukani kwake, kama ni kwenye gari lake, kama ni nyumbani kwake, yani nyimbo ni kama vile chakula tu imekuwa. Wasanii wanaoimba wanajua kuwa nyimbo ni haramu. Hakika ya miziki yumbitu nifaqa fil qulub, inaotesha unafiki katika nyoyo.
Fala yajtamiu huwa wa Qur'anu rrahmani fil qalbi abada. Qulu li hubban billah, ayu nuru tastanirun, ni nuru gani ambayo kwamba mmeipata kutoka kwa hawa wasanii? Msanii gani ambaye kwamba mmemuona analeta maadili kama vile mnavyodai? Manhu hawa wasanii? Kila msanii anavyozidi kuwa mkubwa ndo akhlaki zake zinavyozidi kuwa mbaya, kila anavyozidi kuwa na majority na followers na watu ndo anavyozidi kuwa na tabia mbaya, kila mwanamke anavyozidi kuvua nguo ndo anavyozidi kupendwa zaidi na watu. Wallahi, watoto wetu na vizazi havirithi kwa wasanii ila uzinifu, ila uchafu, ila uvuta bangi, ila uasherati. Hapendi atakayependa, achukie atakayechukia, ila uasherati. Hapendi atakayependa, achukie atakayechukia.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayuha alfudala, nipatieni ruhusa leo niweze kukuelezeeni kidogo miongoni mwa madhara adrar al-aghani wal mughannin, madhara ya miziki na waimbaji. Mwanzo tukitaja kwanza hurmatu al-aghani, lakini kadhalika adhrari zake na madhara ya hawa wasanii kwa ujumla. Sitachukua muda wenu sana, lakini kutokana na umuhimu wa mada kama vile hii nimependa niikadimishe. La shaka kwamba kila mmoja wafahamu ni kiasi gani miziki imechukua nafasi kubwa sana katika vifua vya wanadamu, mkubwa kwa mdogo, mke kwa mume, wazee, vijana, watoto, kila mmoja, mpaka watu ambao kwamba ukiwatizama unaona ni watu wenye heshima, ni watu ambao kwamba watakana waheshimiwe na watu, lakini na wao pia wamedumbukia katika hili afa. Waislamu, wasokuwa Waislamu, umma mzima umezama. Lidhalika hatutakosea tukisema hii ni afatul umma, afa na janga la umma. Miziki ni afatul umma, tatizo, janga ambalo kwamba limesibu umma. Ayuha alfudala, la yakhtalifu an hurmati alghina ithnani, hawatofautiani juu ya uharamu wa nyimbo watu wawili. Hata wasanii wanaoimba wanajua kuwa nyimbo ni haramu, lakini fitra zetu zimebadilika, maumbile yetu yamebadilika baada ya kukithirisha maasi. Lamma aktharna min almaasi fafasadat akhlaquna, fitra yetu, maumbile yetu yakabadilika, kadhalika akhlaqi zetu zikabadilika, tabia zikabadilika, kufikia kuona yale ya haram alladhi haramahu Allah subhanahu wa ta'ala wa harama rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaiona kuwa ni halali. Ndio leo ukakutana na mtu yasikiliza nyimbo kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hajali, dukani kwake, kama ni kwenye gari lake, kama ni nyumbani kwake, yani nyimbo ni kama vile chakula tu imekuwa. La yubali an hurmati, hajali kuhusu haramu wake, wala yantabih shay'an, hazinduki chochote. Ayuha alfudala, aghniya, miziki ni haram kwa ijmaa ya sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim na ijmaa ya umma, wakitafsiri ulama na fuqaha mufassirina min as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Aya Allah jalla jalalu ndani ya sura Luqman, Allah aliposema wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa minan nas, katika watu ambao kwamba man yashtari lahu alhadith, wananunua maneno ya upuzi, liyudhilla an sabilillah, ili waweze kuwapotosha watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayattakhidhaha huzwa, na waifanyie mzaha. Allah jalla jalaluhu awataja sema lahum adhabun muhin, ulaika lahum adhabun muhin, watakuwa na wao adhabu kali, watapata adhabu kali.
Baadhi ya masahaba ridwanullah ta'ala alayhim wakitafsiri hii aya istadallu biha ala tahrimi alghina, wakastadili kupitia aya hii juu ya uharamu wa muziki. Innahum jumhur almufassirin, jumhur ya mufassirin wa Kiislam, wa ala ra'sihim Abdullah bin Abbas wa Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. La shak kwamba sahaba ndio a'lamu nnas bimuradi kitabillah, ndio wajuzi zaidi wanaojua makusudio ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alayhim nazal wa hum awwal man khutiba, hawa ndio wa kwanza wameteremshiwa Qur'an, lakini hawa ndio wa kwanza wamezungumzishwa, mpatiwa hii khitab. Falidhalika wao wanafahamu. Waqad shahadu tafsirahu min ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wameshuhudilia tafsiri yake kutoka kwa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, ilman wa amala, elimu na matendo. Na masahaba ndio arabu alfusaha alhaqiqa, ndio waarabu mafasaha, wanajua zaidi lugha. Lidhalika hakuna hata mmoja ambaye kwamba yuwaweza yaadilu an tafsirihim, aweza kuacha tafsiri zao akatafuta tafsiri nyingine. Maneno haya yanaashiria Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Ighatha al-Lahfan. Lidhalik sisi la nataraddad an tafsiri الصحابة رضوان الله تعالى عليهم لما فسروا أن له الحديث هي الأغاني، ولفظ kwamba lahu alhadith hiya al-aghani ni miziki. Nahnu la nashuku fi tafsirihim. Wa kayfa yajuzu an nashukka li ashabi rasulillah a'dalu an-nas وزراء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كما جاء عن ابن عباس وابن مسعود المختار. Allah jalla jalalu amewachagua masahaba lisuhbati nabiyihi, na hao masahaba ndo walikuwa mubalighuna, walikuwa ndo wanafikisha yale mambo ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akiyazungumza na akiwaelezea. Wa nahnu talaqaina minhum, na sisi tumepokea kutoka kwao, wa hum aslafuna, na hao ndio masalafi zetu. Lidhalika na'khudhu biaqwalihim wa na'khudhu bitafasirihim wala nashuku fi tafsirihim, tutachukua tafsiri zao, tutachukua maelekezo yao, wala hatutatia shaka katika tafsiri yao. Wa kaifa nashuku ala Abdullah ibn Abbas, vipi tutatia shaka juu ya tafsiri ya Abdullah ibn Abbas aliyetafsiri ya kwamba lahu alhadith hiya alaghani? Kaifa nashuku fi tafsiri وهو من قال عليه الصلاة والسلام في حقه ودعا الله تبارك وتعالى في حق ابن عباس فقال اللهم علمه التأويل. أخرجه الحاكم رحمه الله تعالى صححه الألباني. Ewe Allah, mfundishe kufasiri Qur'ani sahaba wangu huyu Abdullah bin Abbas. Wa hadha sahabi, sahaba huyu ndio ambaye kwamba amekuja kutafsiri. Lakini kuna watu leo yaadiluna an tafsiri sahaba, wakatafsiri Qur'an wajuavyo wao, wakatuambia kwamba muziki laisa haraman, si haram. Ayu tafsirin antum istakhdamtumuha, tafsiri gani ambayo kwamba nyinyi mnaitumia? Wa ayu mafhumin antum tastakhdimuna, mafhumu gani na ufahamu gani, uelewa gani ambao kwamba nyinyi mnautumia? Tukatuambia kwamba muziki si haram. Ayu mafhumu wa ayu tafsiri tastakhdimuna? Ikiwa aimma wanakubaliana juu ya uharamu wa miziki na alati alaimmatul arba'a, na sisi sote humu ni mashafii, sisi sote ni mashafii. Ama kama kuna Malik na kuna Ahmad na kuna Abu Hanifa mahanafi wako, basi ulama wenu wakubaliana kwamba miziki ni haram. Hadha biijma'i al-umma ala anna al-aghniyata haram, ijma' ya umma. Na siku zote Mtume asema la yajtamiu ummati ala dhalal, umma wangu haukusanyiki katika dhalal. Fala shaka, hakuna shaka ya kwamba mziki ni haram. Na nikisema miziki namaanisha kila zile sauti ambazo kwamba zatiwa alatul maazif, hizi ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amezikataza na kuzikemea. Na kama amezikataza Mtume alayhi salatu wassalam, Kama alivyoanza kukataza Allah jalla jalaluhu, fala yakunu lilmu'min fi dhalika hira, mu'mini anakuwa tena hana kuchagua achukue kauli gani. Mtume ashasema, Allah sema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah akishapitisha jambo la mtume wake, basi hakuna mtu tena ambaye kwamba yuweza kuwa na khiari afate ama asifate. Sisi sote natakikana tufate maneno haya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hawatakuwa na imani ya kweli mpaka wa kufanya we Muhammad kuwa ndio hakimu kwa yanayotuka baina yao, kisha wasipate dukuduku na jekejeke kwa yale ambayo kwamba utayahukumu yewe mtume. Mtume ashatuambia alatul maazifi haramun fanahnu la nataraddad, sisi haturejei rejei, nahnu naakhudhu qawla rasulillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tuchukua maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islam, ananukulu ijma' ya a'immatul arba', asema madhhabu a'immatul arba' anna alat al-lahwi kulluha haramun. Madhhab ya ulama, madhhab ya a'immatul arba' ya kwamba alatul miziki zote ni haram. Alatul miziki haram, alat al-lahw kulluha haram. ولم يذكر أحد من أتباع الأئمة في الآلات نزغا. Hakuna hata mmoja katika wanazuoni, hakuna hata mmoja katika atba' wa salafu salih wa madhahib al-arba' ambao kwamba walikhalifu kauli kama vile hizi, la khilafa insha. Na Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema wala yanbaghi liman shamma raihata al-ilm an yatawaqqafa fi tahrimi dhalik, ay fi tahrimi al-ghina'i wal ma'azif, فأقل ما يقال إنها شعار الفساق وشارب الخمور. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, haitakikani kwa mtu yoyote ambaye kwamba amenusa harufu ya ilmu atawakaf, asimame juu ya uharamu wa miziki, uharamu wa manyimbo. Kitu cha uchache kabisa ambacho kwamba tuweza kukitaja kuhusiana na miziki, annaha shi'aru al-fusaq, inna al-aghani shi'ar al-fusaq, miziki ni nembo ya mafasik, washaribi al-khumur, na ni nembo ya wakunywa pombe. Maneno haya anataja Ibn Qayyim katika Ighatha. Imam al-Albani rahimahullah asema walidhalik ittafaqat al-madhahib al-arba' ala tahrimi alati at-tarab kullaha, wanakubaliana wanawazuoni wa madhehebu ya arba, madhehebu manne, Imam Abu Hanifa, Nu'man ibn Thabit, kadhalika Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahumullah ta'ala, kulluhum muttafiquna ala tahrimi alati at-tarab, wote wanakubaliana juu ya uharamu wa alati at-tarab. Falaysa fi dhalik shakun, hakuna shaka juu ya hayo. Lakini ikhwani, min adrari al-aghani, miongoni mwa madhara ya miziki, miongoni mwa madhara ya nyimbo, annaha yumbitu an-nifaqa fi al-qulub. Inna al-aghani, hakika ya miziki, yumbitu an-nifaqa fi al-qulub, inaotesha unafiki katika nyoyo. Haya mesihi kutoka kwa Ibn Mas'ud na wengineo. Wa hadha a'zamu dararin yusibu man ta'adda ala shar'i Allah ta'ala, na haya majambo miziki ndiyo madhara makubwa ambayo kwamba yanamsibu yule mtu ambaye kwamba ataacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye kwamba ataacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kufata shahawat, atafikiwa na hani maafa. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ataja wijha jinsi gani miziki yazarithisha nafsi kutoka kwa watu. Asema fa'lam anna lilghinai khawasun laha ta'thirun fi sabghi alqalbi bin-nifaq wa nabatihi fihi kanabati az-zar'i bil-ma. Asema ya kwamba Imam Ibn al-Qayyim wasema i'lam, tambua, anna lilghinai khawasun fi ta'thiri sabghi alqalbi bin-nufus bin-nifaq, miziki na athari ya kuweza kuirithisha nafsi unafiki na kuipaka nafsi unafiki.
Lakini kadhalika kuiotesha nafsi unafiki kama vile maji yanavyootesha mimea. Famin khawasi, miongoni mwa mambo mahsusi ya miziki ambayo kwamba yanaweza kurithisha maradhi, annaha yulhi alqalb, yanapumbaza, yanatia upumbavu katika moyo. Wayasudduhu an fahmi alquran, inamzuia mtu miziki na kufahamu Quran, wa tadabburi, na kufikiria Quran, kutadabbur, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi Quran. Fa inna alghinaa walqurana la yajtami'ani fi alqalbi abada, hakika ya Qur'ani na nyimbo hazikusanyiki katika moyo wa mtu abadan. La yajtami'u alquran ma'a alghina fi qalbi mu'minin abada, haziwezi kukusanyika Qur'ani na miziki katika moyo wa mwanadamu. Limadha? Lianna alqur'ana kalamu arrahman wal aghniya qur'anu ash-shaytan fala yajtami'u huwa wa qur'anu arrahmani fi alqalbi abada. Qur'ani ni maneno ya Allah na miziki ni Qur'ani ya shaitan. Haviwezi kukusanyika Qur'ani ya shaitani na Qur'ani ya Rahmani katika moyo wa mtu mmoja. Miongoni mwa alama za unafiki ambao kwamba unasababishwa na miziki ni qillatu dhikrillah. Yoyote ambaye kwamba atasikiza sana miziki atakuwa ni mchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama hapo wakaingiza mpaka hani mashairi na maanashid ambao kwamba yanakuwa yanakhalafiana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Watu kukithirisha kuyasikiza yanawazuia na kusikiza Qur'an. Lakini kadhalika waturithu alkasala, inarithisha uvivu inda alqiyami ila salah, mtu anapokuwa anasimama kwenda kusali. Lakini ni sababu ya mtu kuwa yankuru salata, atakuwa yuidonoa sala yake hata swali kama vile inavyotakikana. Walihadha ulama wakatuambia anna aswat almaazif واستماع الاغاني واللهج بها ينبت النفاق في القلب ينبت العشب على الماء, kwamba miziki, kuimba miziki na kusikiza miziki na kusoma miziki, hivi vitu vinaotesha unafiki katika moyo kama vile maji yanavyootesha mimea.
Kama
Ikhwani, al-aghniya yufsidu al-qulub. Lakini kadhalika miongoni mwa madhara ya ghina, miongoni mwa madhara ya miziki, anna al-ghinaa baridu zina au ruqiyatu zina au da'iyatu ila zina. Miziki ni jambo ambalo kwamba lapelekea kuleta zina. Miziki ruqiyatun ila zina. Ukisikiza sana miziki utatamani wewe uende ukafanye machafu. Falaghniya ruqiyatu zina. Na hani madhara yamepokelewa mengi. Leo hii ibhath li an mughannin, tafutieni ikhwani hubban billah, mwanamuziki ambaye kwamba tara minhu malamih as-salah, utaona kwake ishara za wema. La wallah, la yumkin hadha nihaiyan, fakulluhum yad'una ila zina. Walihadha ma tarawna libasahum, hamuoni mavazi ambayo kwamba wanayavaa. Ama tarawna akhlaqahum wa aqwalahum, ama tarawna ashkalahum, hamuoni shakli za waimbaji, hamuoni mavazi ambayo kwamba anayavaa, hamuoni maneno ambayo kwamba anayazungumza. Wallahi kalamu fuhshin, maneno ya uchafu, wa kalamu safahatin, na maneno ya ujinga. Walibasuhum libas asafara, mavazi yao ni mavazi ya uchafu. Msanii gani umeona avaa vizuri? Nani? Ili aonekane kuwa ni bingwa lazima avue nguo abaki uchi. Kisha hawa ndo wakaitwa leo tochi ya jamii. Wa ayu nurin tastaniruna minhum, ni nuru gani ambayo kwamba mwaipata nyinyi kutoka kwao? Qulu li hubban billah, ayu nurun tastanirun, ni nuru gani ambayo kwamba mwaipata kutoka kwa hawa wasanii? Msanii gani ambao kwamba mmemuona analeta maadili kama vile mnavyodai? Man hu? Hawa wasanii, kila msanii anavyozidi kuwa mkubwa ndo akhlaki zake zinavyozidi kuwa mbaya. Kila anavyozidi kuwa na majority na followers na watu ndo anavyozidi kuwa na tabia mbaya. Kila mwanamke anavyozidi kuvua nguo ndo anavyozidi kupendwa zaidi na watu. Wallahi, watoto wetu na vizazi havirithi kwa wasanii illa uzinifu, Ila uchafu, ila uvuta bangi, ila uasherati. Apende atakayependa, achukie atakayechukia. Wasanii hakuna wanachofundisha jamii ila zaidi ya kuwafundisha uzinzi, uzinifu na uchafu na ushenzi, uvuta bangi na kila aina ya uhuni. Mimi nashangaa unakuta serikali yatafuta wavuta bangi, inakuta serikali wavuta unga si ni hawa marasta, wavuta unga si ni hawa muziki, wavuta bangi si ni hawa muziki. Kuna wengine tena zaidi yao. Hivi mtu mwenye akili timamu anaweza akasuka nywele zake mwanaume kama sio hajavuta bangi huyo? Mwanamke anaweza akatoka na chupi barabarani kama si mvuta bangi nini? Famadha yastafidu al-umma minhum, umma unafaidika nini na wao? Madha tastafidu al-umma? Ikiwa kweli mwataka akhlaq, wapigani vita hawa waimba miziki. Hawa ndio sababu ya kueneza uchafu. Uchafu gani nyinyi mmeupata tofauti na hawa watu? Wallahi innaha min afatin wa adrar, haya ni miongoni mwa maafa na madhara ambayo kwamba yusibu al-umma bisababi aghani. Na Mtume alayhi salatu wassalamu alituambia, la yadhharu alfahisha fi qaumin qat, haudhihiri uchafu kwa watu mpaka ikafikia levo ya kueneza ule uchafu. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Hauenei uchafu na machafu katika watu ila yataenea kwao majanga ya milipuko na matatizo ambayo kwamba hayakuweko katika nyumati zilizopita. Al-Allama Jibrin rahimahullah ta'ala, Ibn Jibrin rahmatullah ta'ala anasema inna intishara hadhihi alfawahish sababun fi wuqu'i al'uqubati min Allah 'ala al-umam, hakika kuenea haya machafu ni miongoni mwa sababu za kuenea adhabu na kutuka adhabu kwa nyumati. Na hii ni miziki ya ikhwani, baridu zina wa zina hiya ummu alkhaba'ith. Katika miziki pakusanyika kila kitu, uzinzi wapatikana, kunywa pombe, kila aina ya haramu, ikhtilatun baina arrijal wan nisa. Ikhwani afiqu, ya ikhwani afiqu, irji'u ila dinikum, rejeeni katika dini yenu, rudieni katika manhaji ya sunna wal jamaa, wachaneni na aghani, wachaneni na miziki, fa innaha adrarun wa kufrun billah, hayo ni madhara na kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Rudieni msikilize Qur'an, rudieni msikilize Qur'an. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Ikiwa mtafuta saada, mtafuta furaha, rudini msikize Qur'an. Ikiwa mtafuta saada, rudini msikilize hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, rudini msikilize durus za ahlul ilm, rudini msome visa vya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, mburudike katika nyoyo zenu. Wala tashtaghilu bil aghani, wala tashtaghilu bil aghani fa innaha yurithu an-nifaqa fi qulubikum, miziki hurithisha nifaq, unafiki katika nyoyo zenu, na kadhalika huwasababishieni nyinyi kuingia katika maasi na kupata madhara ambayo kwamba hayakuwekwa kwa watu ambao kwamba wametangulieni. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله.